Mume wangu, nakuona umetulia.
Nimetulia, nimepumzika. Ulinunua kipimo?
Eh.
Kipimo kinasemaje?
Mjamzito.
Ulimuuliza kwambia nani?
Nimeambiwa Mpemba.
Wewe na mwanao mnataka kuniua. Nyinyi mmekuwa sio watu wazuri kwangu. Mna roho mbaya sana nyinyi. Mimi nakwambia huu ushenzi wote wewe unaujua mwanzo mwisho. Na ndio maana mimi nilikataa kukaa na nyinyi, nilitaka niishi peke yangu kabisa.
Hapana mume wangu. Mimi na wewe tulitoka mpaka kwa mganga, huyu mtoto waachane na Mpemba. Kwa maana matukio unayofanya mimi pia mwenyewe siyapendi. Sasa leo sio muda wa kulaumiana mume wangu. Tikiti bovu liko shambani mwako, tutamtupia nani?
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Aibu yetu sisi tutaiweka wapi? Kweli akazae na yule mwenda wazimu yule chizi kweli? Eh? Nakuuliza Mama Nisha, kwa sababu wewe ni mzazi. Unaridhika hilo jambo, unaridhika?
Hapana. Tutafanyaje sasa? Baba Nisha, mume wangu.
Na vituko vya Mpemba, Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba. Aya.
Nyie baba, mnakimbia.
Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo.
Baba, kaka ndani.
Wewe. Naongea na wewe. Wewe unanijua vizuri mimi. Wewe unanijua mimi? Nakuuliza tena, unanijua vizuri mimi? Kwa nyinyi, yani watu wasikae ndani kwao kwa starehe zao na wapenzi wao, wakala maisha yao. Nyinyi mnapita mnapiga piga kelele manake nini?
Unazoa taka.
Unazoa?
Taka.
Unazoa nini?
Unazoa taka.
Unazoa?
Taka.
Kwa kama unazoa taka alafu mnakuja mnaita Mama Amina. Mimi ndo Mama Amina, sio? Mimi ndo Mama Amina nakuuliza. Ni Mama Amina mimi?
Mama Amina
Yuko wapi Mama Amina?
Mama Amina.
Kwa mimi ndo Mama Amina sasa.
Ah, sio
Wewe mimi ndo Mama Amina.
Ah ah.
Nakuuliza mimi ndo Mama Amina.
Sio Mama Amina.
Mimi ndo Mama Amina nakuuliza.
Sio Mama Amina.
Mimi nani?
Wewe.
Unanijua?
Huyu.
Mwanangu Mendo Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Mimi nani?
Mama.
Nani? Mimi nani nakuuliza?
Akili sifuri.
Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela.
Ndio.
Nani?
Akili sifuri.
Nani?
Akili sifuri.
Nisikilize sasa. Nisikilize vizuri. Ukiona mtoto wa kiume anaamba chagua bega anapelekwa wapi na anaenda kufanya nini? Naongea na wewe, ukiona mtoto wa kiume anaamba chagua bega anapelekwa wapi na anaenda kufanya nini? Unachagua bega, chagua bega.
Nachagua.
Chagua bega.
Yeah. Baba.
Wewe sikiliza niwaambie wewe, sikiliza, nisikilize ni mimi. Huu mtangu mimi. Ni kina nani? Ah wewe. Ni kina nani nyinyi?
Bwana mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela ndo mwenye mtaa wangu. Nasemaje? Huu mtani wa kwangu mimi naongea na nini? Wa kwangu mimi. Sitaki kinega wa aina yoyote aje kutawala katika eneo hili hapa. Sitaki kunguni yoyote aje kutawala katika eneo hili. Yoyote atakayekuwa anatawala apite hapa. Hapa. Unaona kuja mtaani kwangu mimi kuja kinega kinega. Sasa adhabu za wale pale zote utaenda kuipa wewe.
Gadu naye msera mavi kupukutisha mbele za watu wawazi, wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi. Anamiliki jeshi mvumbi kitimtimu, jana wameiba keshi, leo wameiba simu. Oya ngadu kudadeki ichizi mwendazimu, akilenga kwepeshi ichumvi katoa ndimu.
Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo.
Nisha mwanangu, pamoja na matatizo yote yaliyotokea, umeamua uje ubebe mimba. Alafu mbaya zaidi mimba ni ya Mpemba. Alafu we mtoto, uko sawa wewe? Una akili timamu wewe?
Mama. Mama, naomba unisamehe mama. Nakuomba mama unisamehe. Sikupanga mama litokee hivi mama, naomba unisamehe mama. Na tumeshatokea mama.
Alafu afadhali basi angekuwa mwanamume wa maana. Mpemba. Mpemba alotuchamba. Mpemba alokimbizana na baba yako.
Mama, mama yangu mimi sikutaka mama. Mama ndio imeshatokea mama, naomba mama unisamehe. Mama naomba unifichie aibu mama.
Wewe tukufichie sisi aibu yako. Na sisi tutufichie nani aibu yetu hapa mtaani?
Hapana mama. Mama nakuomba kwa kuwa hii mimba anayejua ni wewe na baba. Mama naomba nielewe na Mpemba mama.
Oh.
Nitaweza kuficha aibu yangu mama, nakuomba.
Ndio ukaamua ubebe mimba ili mradi uolewe na Mpemba. Si ndio? Nani ataweza kukuozesha kwa Mpemba wewe? Si mimi wala babako, nani? Alafu isitoshe babako ni shehe. Hapa kote wanamjua babako ni mzee wa msikiti. Wewe unaenda kubeba mimba? Alafu eti unataka uolewe. Ina maana unafanya mambo ya makusudi ili mradi uozeshwe na Mpemba. Sasa hakuna atakayekuozesha kwa Mpemba mwanangu. Na utegemee lolote litakalotokea kwenye kikao cha mwisho baina ya mimi wewe na baba yako. Ndoa hapa hakuna.
Mama wewe ndio kunisaidia mimi. Kwa sababu mama mimi siwezi kutoka hapa kwenda kuongea na baba ili swala mimi kwa na Mpemba mama naanzia wapi? Na unajua baba alivyo mama, naomba unisaidie mama. Naomba mama, naomba mama, siri mama.
Hapa ndoa hakuna. Yaani Nisha, hapa ndoa hakuna, sahau. Nikisema nimesema, sirudi nyuma. Nimemaliza.
Mama nifichie aibu mama.
Yaani unafanya mambo ya makusudi ni kufichia aibu yako. Wewe
Mama.
unatuvua nguo sisi. Tutaweka wapi sura zetu?
Mama.
Usiniguse.
Mama.
Hivi jamani, bonge yuko wapi na anafanya nini? Au tuachane pale kwenye rating ile.
Hatari hana hatari kwa kuwepo, hatuelewi kimemkuta kitu gani. Maana lile jenge ile lina hatari shaka likikufinya.
Tena kufinya na kufinya kweli kweli.
Mimi mambo hayo sihitaji kabisa. Mambo ya kuniambia sisi tukamchangia nani kabaya mimi sihitaji tena wenyewe.
Hasha.
Yule jamaa anatisha. Alafu sisi hatuna umoja. Huyo mimi sisi tunampiga.
Machangia yule.
Nini sasa?
Wewe bonge.
Nini sasa bana? Toka kwa bana. Ulimiza jue.
Wewe Wewe mtoto wewe bonge.
Bonge ulimiza jue.
Sawa, si waje
Mbona sasa mwanangu kumalizia kwangu mimi? Kwa shida gani mwanangu? Familia, mbona kuniua?
Hivi nyie mna akili kweli?
Akili tunazo.
Mimi naona mna akili. Mngekuwa na akili msingeniacha mimi pale peke yangu.
Ngadu unamjua wewe? Msalimu. Yule hatari yule.
Ngadu anaishi baharini tu peke yake. Sasa mnajua mvoniacha pale kimetokea nini?
We, hafai hata kidogo. Mtaa mzima huu anamfahamu.
Nisikilize bonga nikwambie kitu. Wewe bwana, yule jamaa humfahamu. Sisi ndio tunamfahamu mshikaji. Hapa mtaani kote yule mwamba anagopeka kaa ukoma. Si umeelewa? Hey.
Nisikilizeni sasa. Kaja eti wewe kwanza kaja na ukali hapo hapo niangalia mwenyewe sura bandidi sura kazi. Nikamwambia tulia mdogo wangu unasemaje? Kaanza kutetemeka. Nikamwambia wewe mimi ndio mtu mzima dunia nzima ananitambua. Unasemaje?
Yes.
Oh, no, sina nini. Eti anataka kuna nini? Nikamwambia wewe ile panga mimi napigia mswaki lete kwanza hapa.
Bonge. Longe lako naelekea wapi?
Tulia sasa nikwambie.
Ah, niache njia panda bana, nisha kuchoka.
Ndio nisikilize. Nikampigisha magoti, nikamnyanyua, nikampukutisha kila kitu. Nilivyomaliza hapo sasa. Unajua kilitokea nini? Nikamwambia weka bega nipande. Bega mimi siwezi kukubeba. Nini nini nini. Nikamwambia wewe utanibeba leo. Mtu mzima. Akanibeba. Akanibeba huko, unajua kilienda kutokea nini?
Huyu hapo huyo.
Ah, utumie muga. Ndio tamba hapo mbona uoga ndani au sio?
Hapo hapo cheusi. Mwangalie swali yake iko sawa. Yule bwana yule.
Hajanifanya kitu, mimi ndo nimempiga, oa nimemkunguta. Yaani sasa hivi akiona heshima na adabu.
Hebu njoo kae bwana, hebu njoo kae bwana.
Wewe kanwe dagaa.
Nikachukua dagaa.
Wewe nenda kachukua dagaa bwana.
Hela iko wapi?
Wewe nenda kachukua dagaa.
Hela nini wewe nenda kazi yako fanya mimi unanijua. Chakubasa nenda.
Kamwambie.
Ah, changamka babu.
Nenda kamweleze mtani natoni kwenda wewe.
Mwambie kama ndio bonge hapa. Au mimi nikusindikize? Mimi nikae hapa nikielewe. Hata akitokea na mpita mkuu.
Angalia mashariki, magharibi, kaskazini.
Mimi ndo bouncer hapa, akitokea niambieni.
Basi sawa, kaa baba sawa.
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini.
Wewe. Wewe kilega. Wewe kilega upepo. Nakuuliza wewe unaelekea wapi?
Nimetumwa.
Umetumwa nini?
Nimetumwa nikanunue dagaa na baba.
Tumwa dagaa?
Ndio.
Anipe hela dagaa.
Sina.
Eh?
Sina.
Nimesikia vibaya. Unasema
sina.
Wewe baba yako ni mtu mzima na mtu ambaye mwenye akili timamu, akutume sehemu pasipokuwa na hela. Kwa mimi chizi, si ndio?
Kaniambia nikakope kule.
Naongea na wewe. Na chizi?
Hapana.
Ah, unanibishia. Yaani maana yake wewe. Sasa asiyefunzwa na mamaye, asiyefunzwa na ndugu zake, hufundishwa na ulimwengu. Na mimi ndo ulimwengu. Nikae dundo chao. Chao. Unatumwa dagaa, alafu hakuna hela wala hakuna chochote. Kisha wewe nafuta. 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 Nafuta mwanangu, umepeleka mkono, nafuta, nafuta. Wewe. Futa tena nyote. Wasu unafuta. Futa tena, futa, futa, futa. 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 Wasu unafuta mikono juu. Juu, mikono. Mikono, mikono. Mwendo wa nini? Mwendo wa nini? Malizia mwendo wa nini? Wewe hujui? Hujui mwendo wa nini? Mwendo wa nini? Mwendo wa nini? Nani kakwambia? Kasema nani kama mwendo wa mateka? Kwa shati. Vua shati. Vua shati. Changamka. Chap chap. Chap. Changamka basi.
Chap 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 chap. Nataka ujifunze. Siku nyingine ukipita eneo kama hili hapa kukuta wakubwa wanasalimia, wanasema shikamoo blaza Ngadu, kwa mama Sela, sura ya mama. Wewe umeona hii sura ya nani? Hii sura ya nani? Hii sura ya mtoto wa kike ndio sura kwangu mimi. Sura ya nani?
Ya mama.
Sura ya mtoto wa kike, sura ya nani?
Sura mtoto wa kike.
Sura ya nani?
Sura mtoto wa kike.
Nafanana na baba mimi?
Amina.
Nafanana nani?
Mama.
Nafanana nani?
Mama.
Ah, nige pesa. Come. Chap. Chap. Una nini umebaki nacho? Narudia tena, una nini?
Sina kitu.
Piga magoti basi. Ita mvua juu. Ita mvua, ita mvua. Ita mvua wewe. Sasa nakwambia. Tunatoka hapa.
Ndio.
Tunatoka hapa. Ukifika kwenu nenda kamwambie babako ule Mpemba. Mpemba ndo babako.
Kaka.
Kakako.
Ndio.
Mwambie nimekutana nani?
Ngadu, Ngadu, Ngadu.
Nimekutana nani? Nimekutana nani? Mfalme wa nani? Mfalme wa nani?
Masela, Masela, Masela.
Mfalme wa nani? Juu! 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 Juu. Umenielewa?
Ndio.
Tembea! Unacheka. Unacheka au sio? Unachekelea? Asiyechekelea hivyo hivyo.
Gadu naye msera mavi kupukutisha mbele za watu wawazi. Wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi. Anamiliki jeshi mvumbi kitimtimu, jana wameiba keshi, leo wameiba simu. Oya Ngadu kudadeki.
Niambie mwanangu.
Baba, kama maisha yenyewe ya mjini ndo haya mnayoishi haya ya kukimbizana kama mwizi. Mimi siwezi kwa kweli.
Mwanangu Bongo, umekuja hapa mjini tuishi. Sasa ukijua unaondoka kitu gani tumekupokea vizuri hapa.
Sawa baba, nimekubali kupambana kwa kila hali, lakini sasa kwa steli siku ya kwanza tu nimeingia nimekutana na maswaibu kama yale, na nyenye mmeniacha hivyo. Unajua yule mwamba kaenda kunifanya nini mimi kule alipoondoka na mimi?
Yaani kakufanyeje?
Yaani baba, hey, niache. Yaani ya hapa yamebaki moyoni, niache. Naumia.
Kakufanyeje?
Yaani kila nikikumbuka natamani kulia, baba niache. Yaani pale yenyewe nimeongea tu kujimwamba fai. Hakuna lolote nilichomfanya yule mwamba. Kwanza mwamba anavuta sigara utafikiri gari moshi. Mwamba anatafuna sigara huyu. Anatoa hii anabandika hii. Leo nakubaka. Leo sina kufa baba. Yaani hapa yenyewe nimeponea kutukutuku. Yaani alichonifanya. Ah, niache. Hey. Wacha tu nirudi kijijini.
Sasa ndio naomba kuondoka.
Ah, wewe niache.
Sawa. Sisi tuache tutapambana. Wewe nenda.
Kwanza hata kama ndo mnaishi haya ndio mnatafuta hiyo biashara, si kazi zingine. Hizo kazi mnafanyaje? Kama tu siku ya kwanza nimeingia kazini mtihani nimekutana nao hapo. Hizo kazi zingine mnafanyaje? Ndio mnaishi hivyo hivyo kukimbizana kukimbizana. Ah. Hilo swala kaka mimi nitajua nalipambania vipi? Ila kwanza yeye mwenyewe ana kesi vile vile, kwa nini aniache? Yeye mtu mzima alitakiwa pambane naye vijana. Ah, kwanza aniache. Wacha mimi nikapake nguo zangu baba, mimi niondoke.
Yaani pole. Utasalimia.
Maana kaniweka begani, nakwambia. Ah, yule mwamba ana mitatu, ana maziwa magumu hayo. Ilo bega yake sija anawekaga machuma humu, nakwambia. Yaani umeona hichi kiuno? Kilikuwa kinalia ko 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 ko. Yaani baba anaongea njia nzima na watu wanamkimbia kweli.
Basi baba nenda.
Ah, niache. Alichonifanya najua mwenyewe, niache.
Kali baba Fazili nimempiga kumbe kapigwa yeye. Ah, atasalimia kijijini.
Mimi najua wanawake wote duniani marafiki zao ni watoto wao wa kike. Kwa muktadha huo, wewe unajua uchafu wa binti yako wote aliofanya unajua, na uasherati wake wote tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini ninachotaka kusema leo hii, tumefika tamati. Mambo mawili tu nataka kufanya kama mnataka kuendelea kuwa na mahusiano na mimi, ni mambo mawili tu.
Kwanza uitoe hiyo mimba. La sivyo fanya utakavyofanya, hata ifie tumboni.